Zikiwa zimepita siku chache baada ya mbunge wa Mbeya mjini Mheshimiwa Joseph Mbilinyi aka Sugu aka Mr. Two kuhukumiwa kifungo cha miezi 5 jela kwa kile kinachosadikika kuwa kauli zake za kumdhihaki Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, watu wengi wamehuzunika, lakini aliyekuwa mpenzi wake ambaye wana mtoto mmoja Faiza Ally ameonyesha kuto kusikitishwa na kitendo hicho. Kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti kwamba yeye haoni huruma na wala hajaguswa na tukio hilo hapo. Aidha akasimulia kwamba mambo ambayo yalimfanya yeye akose huruma kabisa na Mheshimiwa Joseph Mbilinyi ni kwamba miezi michache nyuma baada ya yeye kuachana na Joseph Mbilinyi amekuwa akidhalilishwa na mheshimiwa huyo, lakini pia alisema alizibiwa riziki yake ya kutafuta fedha baada ya kupata dili ya kufanya reality show kupitia kituo cha East Africa TV. Akasema walishuti baadhi ya vipande na show ilikuwa imeshakamilika, na siku moja kabla ya show hiyo kurushwa, mheshimiwa kwa kile anachokisema yeye kwa mujibu wake kwamba mheshimiwa aliwapigia simu maproducer wa kipindi hicho na kukataa kabisa na kuharibu dili lake hilo. Aidha alisema pia haikuishia hapo, mheshimiwa huyo anasadiki kwamba yeye alimzibia dili lake lingine kupitia channel ya Clouds TV ambapo kulikuwa na show ya Family Love ambao yeye alitakiwa aonekane pamoja na mtoto. Kwa mujibu wake anasema mwanzo mheshimiwa Sugu alikubali kwamba mtoto wake aonekane kwenye show hiyo, lakini baadaye show ilivyokamilika mheshimiwa Sugu alikuwa hakukubali kusaini, lakini pia baada ya kumfuatilia kwa muda mrefu aliishia kuto kupokea simu na kumfanya Faiza Ally aondolewe, vipande vyake viondolewe kwenye show hiyo hapo. Kwa hiyo kutokana na vitu hivyo ambavyo alifanyiwa na kudhalilishwa anakodai yeye, amekuwa anasema moyo wake umekosa huruma kabisa na mheshimiwa Sugu, na anasema hata hivyo huruma kidogo ilimuingia baada ya mtoto wake kusema kwamba ameona kwenye gazeti kwamba baba yake akipelekwa jela. Kwa hiyo kwa mujibu wake yeye haoni huruma na wala hafeel sorry kwa mheshimiwa Sugu. Ukitaka kupata updates nyingi kupitia akaunti hii hapa, tafadhali naomba usubscribe, lakini pia usisahau kushare kwa marafiki na kutoa comment yako kuhusiana na kile ambacho umetoka kukitazama na kwenye video mbalimbali ambazo utaendelea kuzitazama.